Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, taarifa za winga wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Bernard Morison kutakiwa na watani zao wa jadi Simba Sports Club zinaendelea kuchukua headlines, na leo tuna taarifa mpya kutoka kwa wakala wa Bernard Morison ambaye amefunguka mambo mazito kuhusiana na usajili huo. Hem, twende sawa nikupe story hii jinsi ambavyo ilivyo. Ukitizama katika mkataba ambao Bernard Morison aliusaini na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ni mkataba ambao ulikuwa haujawekwa wazi ni wa mkataba wa muda gani na mkataba ambao umewekwa vipengele gani na gani. Hata muda tu ulikuwa ni mkataba ambao haujawekwa wazi. Taarifa hiyo imethibitishwa na wakala wake, na kwenye taarifa ambayo yeye anayo kama wakala wa Bernard Morison ni kwamba amesaini mkataba wa majaribio wa miezi 6 ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hivyo baada ya kumalizika kwa miezi 6 hiyo ya mkataba wake, ndipo anaweza akanegotiate tena mkataba kati yao na Dar es Salaam Young Africans ili waone kama uwezo wake umeweza kuonekana, waweze kumuongeza mkataba kwa ajili ya kuitumikia timu hiyo. Yanga wameweza kufanya hivyo kama caution ama tahadhari, ili wasiweze kuchukua mchezaji ambaye atachukua mshahara mrefu ama atalipwa hela nyingi lakini asiweze kudeliver kile ambacho anaweza kukideliver. Mkataba kama huo huo umesainiwa na Yikpe na Mieng ambaye tunamshuhudia ni striker yule ambaye anacheza nafasi kama anayocheza David Molinga, na inasemekana naye yuko kwenye mkataba wa majaribio, yani ni mikataba ya muda mfupi kujaribu kuangalia kama mwalimu ataridhika na uwezo wake ili aweze kumuongeza mkataba wa muda mrefu ndani kukitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hiyo ni faida. Faida ya kwanza ya kuwa na mkataba huo ni kuona jinsi gani ambavyo uongozi unapata nafasi ya kumtizama mchezaji kama anaweza kudeliver kile ambacho anakiweza ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia mashabiki kutizama uwezo ambao anauonesha, na tumeshuhudia kwenye mkataba hii mifupi iliyosainishwa, Bernard Morison amesaini mkataba huu wa miezi 6, lakini pia Yikpe na inasemekana na mkataba wa muda mfupi ambao unaweza ukamalizika ndani ya miezi 6 na kuweza kutoa nafasi kwa watu ambao ni uongozi wa klabu ya Yanga kuweza kunegotiate tena kama watapenda kumuongeza mkataba wa muda mrefu. Kwa hiyo hiyo ndo advantage ya kwanza, licha ya mashabiki na uongozi kuweza kumtizama, lakini pia advantage nyingine ni kuweza kuepuka gharama ambazo hazina maana ama gharama ambazo hazina ulazima wa kuzifanya. Kwa mfano, ukisajili mchezaji hasa kwenye dirisha dogo, mara nyingi huwa wanapata wachezaji ambao wengi hawana timu ama wamevunja mikataba na timu zao. Kwa hiyo ni mara kadhaa sana unaweza kuta timu nyingi zinapata wachezaji walio bora kwenye dirisha dogo hili la usajili. Ndio maana huwa lina siku chache, lakini pia linatumika kusajili mchezaji mmoja au wachezaji wawili. Sasa kwenye kesi ya Dar es Salaam Young Africans, kama tunavyojua, walisajili zaidi ya wachezaji 7 wapya ambao walisajiliwa kwenye dirisha dogo. Yote hiyo ni kujaribu kuboresha kikosi. Kwa hiyo kwenye kutizama wachezaji 7, mara nyingi huwezi ukapata wachezaji wote ambao wana quality inaendana. Kwa hiyo ndio maana uongozi ukafikiria hivyo, wengine wapewe mikataba ya muda mfupi ili wakionesha kile ambacho wanakitaka, basi wataweza kuongezwa mkataba na mikataba yao kufika kule ambapo wanataka. Kama tulivyozoea, vilabu vyetu vimezoea sana kuwapa wachezaji mikataba ya miaka 2 na kuendelea. Kwa hiyo pengine ungemalizika mkataba wa Bernard Morison wa miezi 6 ambayo ameisaini, ambao utamalizika mwishoni mwa ligi, basi ataweza kupatiwa nafasi ya kuongeza mkataba mwingine ama katikati kabla ya kumalizika kwa mkataba huo, kwa sababu ni timu yake ambayo anaichezea, wanaweza wakanegotiate mkataba mwingine huku wa miezi 6 ukiendelea. Kwa hiyo advantage za wao kunegotiate sasa kabla ya mkataba huo haujaisha ni kwamba Bernard Morison anaweza kupandisha dau, kwamba kusema aongezwe labda mshahara, aongezwe vitu mahitaji yake binafsi ambayo anayataka, lakini pia advantage nyingine ni kumwepusha yeye na kuondoka ndani ya Yanga na kuweza kwenda kucheza sehemu nyingine. Hiyo ndo advantage pekee ambayo Yanga wanaweza wakaipata, lakini pia Bernard Morison anaweza akaipata endapo watanegotiate mkataba kipindi hichi ambacho mkataba huo wa miezi 6 bado hujaweza kumalizika, na ndo kitu ambacho kinaweza kutajwa udhamini mkubwa chini ya GSM ambao ndo alimshusha Bernard Morison hapa nchini Tanzania. Wameweza kuanza mazungumzo na wakala wa Bernard Morison kwa ajili ya kutaka kumwongeza Kuachana na huu mkataba wa miezi 6 ambao ameusaini ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mazungumzo yapo sasa mezani katika Bernard Morrison ambaye anawakilishwa na wakala wake na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans chini ya udhamini mkubwa wa GSM kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya nyongeza ya mkataba mrefu sasa wa muda mrefu ambao utazidi sasa zaidi ya miaka 2 kwa ajili ya kuweza kumbakisha Morrison ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika muda ambao uongozi unafikiri bado ataendelea kuitumikia Yanga. Kwa hiyo hii inakuja kutokana pengine na tetesi ambazo zilitajwa takriban siku 4 zilizopita kuhusiana na Simba Sports Club kumfanya Bernard Morrison kama target kwa ajili ya usajili dirisha kubwa, ambalo mpaka dirisha kubwa likifika pengine Morrison anaweza akawa yuko kwenye nafasi ya kuruhusiwa kunegotiate mkataba na klabu nyingine yoyote ambayo itaonyesha interest kwa ajili ya kumtaka. Kumbuka kwamba mchezaji akiwa kwenye mkataba wa mwisho ama miezi 6 ya mwisho ya mkataba wake anaruhusiwa kuweza kufanya mazungumzo na timu nyingine yoyote. Kwa hiyo ukitizama mkataba wa Morrison ni wa muda mfupi wa miezi 6, kwa hiyo anaruhusiwa kunegotiate ama kujadiliana na klabu nyingine yoyote ambayo atapenda kujadiliana nayo endapo ameonyesha nia na azma ya kuweza kumtaka katika timu yao. Kwa hiyo unaweza kuona pengine Simba wameshafanya mazungumzo naye ama wameshamtizama kwa jicho la tatu kwamba ni mtu ambaye wanahisi anaweza kuja kuleta kitu ndani ya kikosi chao, lakini pia wanaweza kufanya hizo taratibu kwa ajili ya yeye kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Yanga pengine wanaweza wakajilaumu kwa nini hawakumpa mkataba wa muda mrefu Bernard Morrison, na baadaye wanaweza pia wakailaumu Simba Sports Club kwa hili ambalo linaweza kutokea. Tumeshuhudia kwenye wachezaji kadha wa kadha ambao Dar es Salaam Young Africans wamehitaji kuwasajili, Simba Sports Club walipita na wakawavurugia mpango wao wa kusajili ama wakawachukua wachezaji wale. Ukitizama mtu kama Luis Jose Miquissone alikuwa target kabisa ya Dar es Salaam Young Africans, lakini Simba Sports Club wakaja wakapita na target ile na kumchukua Luis Jose Miquissone. Lakini pia kuna wachezaji wengine waliharibiwa tu target na Simba ambapo walikuwa wakitakiwa na Dar es Salaam Young Africans. Ukimzungumza mtu kama James Kotei, naye alikuwa ni miongoni mwa target za Dar es Salaam Young Africans, lakini target hiyo iliweza kuharibiwa na interest kutokea upande wa pili ambao ni Simba Sports Club. Kwa hiyo hichi kinachoonekana sasa, Bernard Morrison pengine anaweza akavaa uzi mwekundu kwenye msimu unaokuja endapo hawataweza kukubaliana kwenye kipindi hichi cha mkataba wake huu wa miezi 6 kuweza kusaini mkataba wa nyongeza ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Na tunajua Yanga imekuwa na changamoto mbalimbali eneo la uongozi, lakini pia eneo la wadhamini, eneo la kifinancial kidogo imekuwa changamoto, japo GSM na uwepo wake kwa hivi sasa inaonekana mambo kuanza kwa zuri, lakini ukitizama kwa upande wa pili, kama mchezaji akiamua kuhamia upande wa pili, basi anaweza akaenda kule, kwa sababu pengine kunaonekana mambo mazuri, kuna faida nyingi pengine upande wa pili. Kwa mfano Simba Sports Club ana dalili nzuri za kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Simba Sports Club atakata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja, wakati Yanga ambapo pengine akishinda kombe la Azam Sports Federation Cup, yeye ndo ataweza kukata tiketi ya kushiriki kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo bado ni tricky game, kwa sababu kombe la shirikisho ndo tuko hatua ya robo finali, na tumeshuhudia misimu kadha wa kadha Dar es Salaam Young Africans ikitolewa kwenye hatua hii ya robo finali. Kwa hiyo bado ni tricky game ambayo inaendelea baina ya Bernard Morrison pamoja na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia pamoja na watani zao wa jadi Simba Sports Club kuhakikisha kwamba Bernard Morrison atasaini mkataba upi mrefu katika kuitumikia mpira hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ambayo inaonekana, lakini ukitizama sijui kama Simba watafanikiwa kumnyakua, lakini alitanabaisha msemaji wa klabu hiyo Haji Manara kwamba wao wakitaka mchezaji yoyote basi bila shaka mchezaji huyo atatua kwenye klabu yao ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunasikilizia tu interest hizi, kama Simba Sports Club ni kweli wanamtaka Bernard Morrison, basi tuendelee kusikiliza kama wataweza kufanikiwa kusaini ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Huyu ndo Bernard Morrison na hii ndio taarifa yake ambayo nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu kuhusiana na mkataba mfupi ambao ameweza kusaini ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, mkataba wa miezi 6 pekee ya majaribio, na mkataba huo unatarajia kumalizika mwishoni mwa msimu huu ambapo utaweza kumalizika. Hebu niambie Mawazo yako wewe, niachie komenti yako wewe kutokana na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambavyo umeweza kukiona na kutokana na kikosi cha Simba Sports Club jinsi ambavyo akilivyo, unahisi Simba Sports Club kumchukua Bernard Morrison kitu kutoka kwa Bernard Morison, ama unahisi kikosi chao kimeshajitosheleza, waache kuwakomoa Yanga kwenye kuchukua wachezaji ambao wanakuwa wamesajiliwa na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans? Unahisi Bernard Morison atashaini kwa staili hii ambayo anashaini akitokea Dar es Salaam Young Africans kwenda Simba Sports Club, ama unahisi akifika Simba Sports Club ataweza kupotezwa na mastaa ambao wako ndani ya kikosi cha Simba?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.